Kushukuru sana kwa sababu ya uchovu wa safari, lakini kwa dhati ya moyo wako wa kutaka kuungana na makundi yote umetenga muda na kuja kushiriki nasi, na kwa niaba ya kanisa tunakushukuru wewe binafsi, tunaishukuru na serikali iliyoungana nawe katika jambo hili kubwa. Mungu akubariki sana. Wote tunajua dunia yote yetu inahangaika sana juu ya mambo mengi kwa lengo la kunusuru maisha ya watu. Hata leo tunapokutana hapa tunatambua kuwa dunia inapita katika mahangaiko ya kukabiliana na majanga mbalimbali kama vile vita, njaa, uasi, machafuko ya kisiasa, magonjwa makubwa kama vile Uviko 19. Tunatambua pia uchumi wa dunia unapita katika wakati mgumu, wakati wa magonjwa kama haya. Nchi zetu zinatumia fedha nyingi kuwekeza kwenye sekta ya afya ili kupambana na maisha ya watu wake na kwa lengo la kuwalinda watu wake. Kwetu kanisa tunapongeza na kuunga mkono kwa dhati kabisa jitihada zote zinazochukuliwa na serikali yetu inayoiongoza yenye nia ya dhati kabisa ya kuwaletea watu maisha bora na kuwavusha salama wakati wa majanga. Wajibu wetu sisi viongozi wa madhehebu ya dini ni kuomba na kushauri, na kila wakati tunawahimiza waumini wetu wote kudumu katika maombi, kwa kuwa tunaamini kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu na ya kwamba changamoto tunazoziona haziwezi kuuzidi ukuu wa Mungu aliyeifanya Tanzania iwe hapa ilipo leo. Mheshimiwa Rais, tuchukue fursa hii kwa niaba ya viongozi wenzetu wa kanisa pote walipo ulimwenguni kuwaombea wagonjwa wote waliopo hospitalini, walioko nyumbani na walio katika njia ya kuelekea katika hospitali. Mungu awape kupona na kurudi salama katika afya za miili aliyowajalia Mungu. Na wenzetu ambao Mungu amewaita kwake kuwastarehesha, kipekee tukimuinua kwake Mungu rais aliyekutangulia, rais wa kwanza, lakini na wote ambao wametangulia katika mamlaka unaoikalia sasa, na hasa aliyekuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, na wote ambao Bwana amewatoa kwake, raha ya milele wajalie, e Bwana, wastarehe katika amani. Roho zao ndugu zetu hawa waliojitahidi kuijenga nchi yetu na Bwana amewatoa kwake, wapumzike kwa amani. Mheshimiwa Rais, mgeni wetu rasmi, tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wako madhubuti, wewe rais wetu, kwa kuendelea kuliongoza vyema taifa letu. Tunaona mambo mengi yenye manufaa kwa wananchi yakienda vizuri, zikiwemo hatua zinazochukuliwa katika kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati na maendeleo ambayo itasaidia nchi yetu kujikwamua kiuchumi. Tunakupongeza kwa maandalizi ya hesabu ya watu na mali zao katika kipindi cha mwaka ujao, na jitihada hizo tunaendelea kuziombea, tukiendelea kuwakumbusha na waumini ya kwamba ni wajibu wao kushiriki katika tukio hilo kubwa ambalo linatufanya tujue idadi yetu kwa haraka, lakini na mikakati ya kiserikali katika kuendeleza watu wake. Sisi kanisa tunaendelea kukuombea, lakini pia tunawaombea viongozi wetu wote wa serikali ili Mungu awasaidie katika kuliongoza taifa letu na kuwezesha malengo yaliyowekwa kutimia. Mheshimiwa Rais wetu, Kanisa Anglikana Tanzania liliandikishwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya kijamii sura ya 337 ya sheria za Tanzania na kupewa cheti cha usajili namba SO 4057 ili kuendeshwa kama kanisa la jimbo la Tanzania kwa mujibu wa katiba yake ambayo ni katiba ya mwaka 1970 kama ilivyorekebishwa mwaka 2004. Kwa historia ya kanisa Anglikana limekuwepo zaidi ya miaka 176 kutokana na kazi za kuhuduma zilizofanywa na wamisheni katika maeneo ambayo sasa ndio mipaka ya kanisa. Ingawa tulianza kwa kama vyama vya kimisheni, Church Missionary Society pamoja na the Universities Mission to Central Africa, lakini hatimaye tumekuwa hatua kwa hatua, na ilipotimia mwaka 1970 tulikuwa tayari tuna dayosisi 8 ambazo ziliungana na kutengeneza kanisa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunamshukuru Mungu kutoka dayosisi hizo 8 sasa tuna dayosisi 28.
Katika mwendo wake huo mkubwa, Mungu ametujalia neema na kuzidi sana kusongea. Tumeendelea kukua hatua kwa hatua na jina lake limeendelea kutukuzwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii tunamshukuru sana Mungu kwa kutuongoza vyema mpaka hapa tulipo. Wapo watu mmoja mmoja ndani ya kanisa hili na makundi mengi ya watu ambao tunatambua na kuthamini michango yao kwa kanisa. Kuwataja hapa itachukua masaa mengi, lakini tutaje wachache ambao wametuongoza katika kipindi hiki cha miaka 50. Kwanza tunatambua uongozi wa Baba Askofu marehemu John Thomas Maumba Mhina Sepeku aliyetuongoza kati ya mwaka 1970 na 1978. Pili, tunatambua mchango mkubwa wa Baba Askofu marehemu Musa Kalema Kahurananga aliyetuongoza kati ya 1979 hadi 1983. Tatu, tunatambua mchango wa Baba Askofu Mkuu wa tatu John Oakland Ramadhani aliyetuongoza kati ya 1984 mpaka 1997. Nne, tunatambua mchango wa Baba Askofu Mkuu wa nne Donald Leo Mtetemela aliyetuongoza kati ya 1998 hadi 2008. Na kwa kuwa huyu yupo, tumuombe tu asimame kwa niaba ya hawa wote. Asante Baba Askofu Mkuu. Tunatambua pia mchango wa Askofu Mkuu wa tano Baba Askofu Valentino Leonard Mokiwa aliongoza kati ya 2009 na 2013. Natambua mchango wa Baba Askofu Mkuu wa sita Jacob Erasto Chimeredia aliyetuongoza kati ya 2013 mpaka 2018. Tunamuomba Mungu azidi kuwapa afya wazee wetu hawa, na kama tulivyokwisha kutaja, Mzee Ramadhani yungalipo, Mzee Mtetemela yungalipo, Mzee Valentino yungalipo na Chimeredia yungalipo. Mungu aendelee kuwapa afya, awatunze, hekima zao zinahitajika sana katika kanisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaadhimisha miaka 50 na yapo mambo mengi ya kujivunia ambayo kanisa letu Anglikana limeyapitia na limeyafanya. Leo tukianyanyua macho yetu, nchi hii imejaa scout ambao pengine wamepata heshima katika maeneo mengi, lakini ni kanisa hili lililothubutu mwaka 1917 kuanzisha chombo hicho ambacho sasa ni chombo cha kiserikali na kanisani wanaendelea kutumika. Mungu ashukuriwe kwamba tumeweka heshima kwa nchi yetu na kutoa mchango huo. Mheshimiwa Rais, nchi hii ni ya wapenda mpira, hasa mpira wa miguu. Na maaskofu wangu, wakati kukiwa na mpira hasa wa Simba na Yanga, vikao vinakuwa vigumu kweli kweli. Hawatulii kwenye viti kwa sababu pengine ya historia hii. Mpira unachezwa na wenye heshima nchi hii. Waanzilishi wa mechi za kwanza kabisa katika ardhi ya Tanzania ni Waanglikana. Mheshimiwa Rais, leo hii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajivunia kuwa na College of Engineering, lakini pia tunajivunia kuwa na vyuo vya VETA katika nchi yetu vinavyosomesha watu wengi. Tunajivunia kuwa na Folk College. Lakini kwa kweli huwezi kutaja vituo hivyo vyote bila kutaja Waanglikana kupitia kituo chao pale Kiwanda. Na mnajua kwa hakika kwamba hata wataalamu wa kwanza wa hiyo College of Engineering ya University of Dar es Salaam na wabunifu wa VETA wametoka kituo kile cha Kiwanda. Katika sekta ya afya, kanisa limekuza huduma ya afya kwa Watanzania hasa waishio vijijini. Mwaka 1878 kanisa ndio lilikuwa la kwanza kuanzisha taasisi ya afya kwa kutumia tiba za kigeni. Kituo cha afya cha kwanza kabisa cha Vingawe kilianzishwa mwaka huu 1878. Lakini kanisa hili pia kupitia taasisi yake ya Magila ambayo ndio ya kwanza kutoa muuguzi wa kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kwa sehemu kubwa kwamba taasisi ya uuguzi inakuwa kwa kasi katika nchi hii na kutusaidia wengi, lakini kwa kweli mwanzilishi ni Magila Anglican ambaye leo ana heshima hiyo.
Aidha, tumeendelea kutoa michango kwa kushirikiana na serikali katika sekta hizo za afya kwa kupitia hospitali ambazo zimeteuliwa kuwa hospitali teule za wilaya. Hapa tutaje chache kwa haraka. Tuna hospitali ya Mtakatifu Agustino kule Muheza, tuna hospitali ya Mvumi hapa Dodoma, tuna Murugwanza kule Ngara, tuna Kilimatinde kule Singida, tuna Berega hapo Morogoro na tuna St. Anne's kule Liuli Ziwa Nyasa. Baadhi ya hospitali hizo zimesomesha madaktari bingwa na zinaendelea kusomesha madaktari hao kupanua wigo wa utoaji tiba za mabingwa hapa nchini. Kanisa pia limetoa elimu ya kujikinga na maradhi ya maambukizo kwenye jamii. Mfano, katika kupambana na janga la Uviko 19, kanisa linaendelea na programu maalum ya kupambana na Uviko 19. Na katika nchi yetu hii pia huwezi kugusa mambo ya magonjwa shufaa bila kuligusa kanisa Anglikana ambayo ndio mwanzilishi wake kwa hapa nchini. Katika sekta ya elimu, sote tunatambua kwamba shule ya kwanza yenye kufundisha ABCD kwa kweli waanzilishi ni Waanglikana. Na kanisa limeendelea kusaidia jamii kutoa elimu kwa gharama nafuu. Kazi hii imefanyika kupitia taasisi mbalimbali za elimu zipatazo 63 ndani ya kanisa ambazo zipo katika ngazi ya msingi, sekondari na vyuo. Taasisi hizo ni pamoja na St. John's University hapa tulipo, Isamilo International School kule Mwanza, Canon Andrea Mwaka hapa Dodoma, Christ Church International School kule Arusha, The Central Tanganyika Press hapa Dodoma, Christian Literature Organization Dar es Salaam, Mtumba Teachers College hapa Dodoma, St. Mark's Theological College Dar es Salaam, St. Philip's Theological College hapa Dodoma. Kanisa pia lina vyuo 22 vya theolojia na Biblia ndani ya madayosisi yetu. Hata hivyo, kwa upande wa elimu ya dini tunatoa kwenye vyuo hivyo mafunzo ambayo yanatusaidia zaidi sisi ili tupate kuwasaidia watu na watu hao wapate kulisaidia taifa letu lipate kuishi katika amani na utulivu. Katika kuondoa unyanyasaji wa wanawake katika jamii, kanisa limetoa elimu ya jinsia kwa rika zote. Limepiga vita ukeketaji wa wasichana hasa katika mikoa ya Mara, Singida, Arusha, Manyara na Dodoma. Kanisa limejenga vituo vya kuhifadhi watoto wanaokimbia ukeketaji na unyanyasaji mwingine unaofanywa kwenye ngazi ya familia. Imewapa watoto hawa elimu na kuwapa hifadhi kwa kushirikiana na wadau wengine, hasa ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuwakomboa watoto wa kike kutoka kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Kanisa limejenga na linaendelea kujenga shule za wasichana za bweni katika kuwapa mazingira bora ya elimu. Katika uhifadhi na uendelevu wa mazingira, Mheshimiwa Rais, kanisa linaendeleza juhudi za kuhifadhi mazingira kwa kuhamasisha mbinu sahihi za kilimo na utunzaji wa mazingira. Kanisa limepanda na linaendelea kupanda miti nchi nzima katika dayosisi zetu. Katika kutekeleza hili, kanisa lina mashamba ya mfano katika eneo la Mtumba hapa Dodoma. Eneo hilo ndio ambalo eneo pekee pale Mtumba linalohifadhiwa kwa kufuata njia za asili. Kwa miaka hii 50 tangu kuanzishwa kwa Kanisa Anglikana Tanzania, kanisa limekuwa sambamba na ongezeko la waumini na kutanuka kwa kazi ya Injili kwenye maeneo mbalimbali nchini. Mwaka 1970 kanisa lilikuwa na dayosisi 8 kama tulivyotangulia kusema. Leo tuna jumla ya dayosisi 28. Waumini wameongezeka na kuimarika imani. Katika kusaidia maendeleo ya jamii, kanisa limefanikiwa kutoa elimu ya ujasiriamali, kilimo na ufugaji kupitia miradi ya kuwajengea wananchi uwezo wa kujitegemea na kuendesha maisha yao kwa ufanisi na pia kuwawezesha kwa mikopo midogo midogo ambayo tunaita vikoba. Mheshimiwa Rais, kama kuna sehemu ya mkakati wa kanisa basi ni kule kujijenga sisi wenyewe, kujitegemea kiuchumi. Kanisa linaendelea na majengo ya vitega uchumi katika dayosisi zetu mbalimbali, ikiwepo ujenzi wa majengo mawili ya kitega uchumi katika mkoa huu wa Dodoma, moja likiwa la ghorofa 5 na jingine la ghorofa 2. Na tunajua Mheshimiwa Rais, ratiba yako ilivyo ngumu, lakini tunajua wakati utakapofika tutakualika nawe uweze kuweka baraka zako katika majengo hayo. Katika kuenzi amani ya taifa letu, kanisa linashirikiana na serikali katika kuhamasisha umoja na amani kwa njia ya mafundisho na mahubiri katika jamii nyingi zilizoingiliwa na uvunjifu wa amani. Kanisa liko mstari wa mbele kutoa elimu ya amani na maridhiano, hususa katika maeneo ya jamii za wakulima na wafugaji. Tunashirikiana nanyi pakubwa. Katika mpaka wetu kule Msumbiji, nasi tunafanya makubwa kimya kimya, na tunafanya hayo ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu, haya yote tumeyafanya si kwa kutafuta sifa, bali kwa kuwa ni agizo la Bwana Yesu Kristo, ambaye sio tu alihubiri bali pia aliponya wagonjwa, alilisha wenye njaa, alifundisha wasiojua. Hivyo kwetu huduma za shule na tiba ni sawa na ibada tunazofanya kanisani. Mheshimiwa Rais, pamoja na ushirikiano mkubwa tunaopata serikalini, tunaomba pia serikali tusaidie kuboresha mfumo wa utoaji wa vibali vya huduma mbalimbali. Na Mungu aendelee kuwatunza pale tunapowajia kwa vibali vya kuanzishwa kwa diocese, vibali vya kuanzisha vituo vyetu. Mungu aendelee kufanya kazi nanyi vema ili tuweze kusaidia watu wetu. Kuna changamoto ya kanisa kutakiwa kulipa kodi kiasi zinazotishia kufunga baadhi ya huduma zetu. Kama tulivyosema, sisi tunafanya kama ni ibada. Mfano, hospitali na shule mbalimbali za kanisa, pamoja na kwamba zinatoa huduma kwa jamii, bado zinatakiwa kulipa kodi ya ardhi na kodi zingine ambazo haziendani kabisa na mapato ya hospitali na shule hizo. Tunashukuru kwamba katika masuala ya kodi kwenye taasisi za dini, tayari serikali yako kwa kujali sana mahusiano mema yaliyopo inayaangalia mambo hayo, lakini tukuombe uiangalie kwa jicho la huruma, kwani inapelekea baadhi ya taasisi hizi kustruggle sana kujiendesha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda sana kukushukuru kwa kujumuika nasi siku hii ya leo. Tunawashukuru wageni mbalimbali mliokuja kujumuika nasi siku hii ya leo, marafiki, vyama vya kimisheni, taasisi, mashirika ya kiinjili ya ndani na nje ya nchi yetu. Tunawashukuru pia maaskofu wote wa kanisa hapa Tanzania waliotutangulia na waliopo sasa. Tunawashukuru wa makasisi na mashemasi wote waliotutangulia na mliopo sasa. Tunawashukuru walei kwa kazi yenu kubwa ya kushiriki pamoja nasi katika utume ndani ya kanisa. Tunawahimiza wahudumu na Wakristo wote. Maandiko yanatuagiza, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna kumwona Mungu. Tafuteni amani mahali pote mlipo, kila mmoja ashiriki kutengeneza amani. Bila amani ibada haiwezekani. Bila amani kupiga magoti hakuwezekani. Tunapoendelea kuiombea serikali, tusiache kuomba hekima ya Mungu iwaongoze wenzetu wanaoshika mamlaka, ili sote tunapohesabiwa kuwa watumishi wa Kristo tudumu kuwa mawakili wa siri za Mungu na kuwa waaminifu katika hilo. Amani ya Kristo ambayo ndio inayotawala mioyo ya wote wanaomwishia yeye, ikutangulie rais wetu, iwatangulie wanaokusaidia katika uongozi, iitunze nchi yetu, na sisi tutaendelea kukuombea na Bwana akuhekimishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mheshimiwa Rais, nimeambiwa niseme neno na mimi nimeshasema, kwa hiyo wahusika watatuelekeza kinachofuata. Asante sana.
Naomba umkaribishe sasa Mheshimiwa Rais aweze kutoa hotuba.
Asante Mavunde, mzuri sana kwenye mambo haya. Karibu Mheshimiwa Rais, useme nasi. Karibu sana.
Naomba wote tusimame tafadhali. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wetu anapokuja kuzungumza na sisi. Tukae.
Mheshimiwa Baba Askofu Maimbo William Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikani Tanzania, Mheshimiwa Makamu Askofu Mkuu Baba Askofu Chilongani Dickson, Wahashamu Maaskofu wa Kanisa Anglikani Tanzania wa sasa na wastaafu mliopo, Waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mengine mliopo, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, makatibu wakuu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Dodoma, na wakuu wa mikoa wengine mliopo, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, wachungaji, watumishi na waumini wa Kanisa Anglican Tanzania, wageni waalikwa wenzangu. Baba Askofu amenitisha kidogo kusema mabibi na mabwana, akasema kina bibi na kina baba. Sasa nadhani angesema kina bibi na kina babu. Sasa mimi kwa sababu nataka taifa lende kwa nguvu, niseme wasichana na wavulana mliopo. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa kwenye maadhimisho haya yetu ya miaka 50 ya Kanisa Anglican Tanzania. Vile vile niungane na Mhashamu Baba Askofu kwa kuwaombea wale wote waliotangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awape mapumziko ya raha. Aidha, nakushukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu Mndolwa pamoja na uongozi mzima wa Kanisa Anglikani Tanzania kwa kunialika kushiriki nanyi kwenye maadhimisho haya ya miaka 50 tangu kanisa hili lipate usajili mwaka 1970. Nakumbuka siku sio nyingi zilizopita mnilialika pia kuja kwenye hafla ya kumweka wakfu wa askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Hata hivyo, kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa sikuweza kuhudhuria. Badili yake nilimwagiza makamu wangu wa rais Dr. Philip Mpango aje kushirikiana nanyi, na amenieleza kwamba shughuli ilikwenda vizuri sana. Hongereni sana. Huu ni mwaliko wangu wa pili. Kwa hiyo nikasema mwaliko huu lazima niende. Na namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimeweza kuungana nanyi. Katika hilo nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu na uongozi wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa kuridhia ombi langu la kuisogeza mbele shughuli hadi leo. Kama mnavyofahamu, hafla hii awali ilipangwa ifanyike jana, lakini kutokana na majukumu mengi yaliyonikabili jana, nikaomba ifanyike leo ili niweze kushirikiana nanyi, na nashukuru sana mlinikubalia hilo. Na mengine yakitokea msisite kutualika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Washamu maaskofu, wachungaji, wavulana na wasichana, tumekutana hapa kuadhimisha miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Miaka 50 sio michache. Kama ni mwanadamu alishakuwa mkubwa, ana familia, ana wajukuu, ana majukumu kadhaa. Na kwa historia ya kanisa hili na mambo yaliyosemwa hapa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kanisa hili nalo halina tu wajukuu, lakini lina vitukuu. Waingereza wana usemi unaosema at 50 everyone has the face he deserved. Ukifika miaka 60 au he deserves. Ukifika miaka 60 au 50, ile wewe ulivyo na Mungu alivyokujalia tayari umeshasimama na unaonekana. Kwa hiyo kanisa hili nalo tayari limeshasimama na linaonekana. Na linaonekana kwenye majukumu yake kama yalivyosemwa hapa. Kumbe hata mpira maaskofu wamo. VETA ilianza na Anglikana, elimu ilianza na Anglikana, afya Anglikana, kilimo.
Na sekta nyingi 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 nyingi. Na nimejionea mwenyewe wakati nilipofika, nilizunguka kwenye mabanda machache ya maonyesho na nikaziona shughuli hizi. Kwa hongereni sana. Na pia kama tulivyosikia, miaka 50 tunayoadhimisha leo ni tangu Kanisa Anglikana Tanzania lipate usajili. Lakini kwa ujumla Kanisa Anglikani limekuwa nchini kwa takriban miaka 176, ambapo maeneo ya mwanzo kabisa kanisa hili lilianza kufanya kazi ni Magila, Tanga, Mpwapwa na pia kule kwetu Zanzibar. Nilipokuwa napata habari kwa ufupi na maaskofu, niliwaambia wakati mimi nafungua macho kwa umri wangu leo, kanisa nilikuwa nalijua pale Zanzibar ni Mkunazini Anglican. Lile lengine kule nyuma nadhani lilikuja baadaye, na kama yalikuwa sambamba lilikuwa zaidi la wazungu. Kwa sisi tulikuwa tunakwenda kucheza pale Anglican pale, tunasindikizana na wenzetu, wao wanasali, si tunacheza nje. Wakati mwingine tunaingia huko kuchungulia, tukitoka tunawauliza ili kasema nini pale, ili kafanya nini pale. Kwa hiyo tunalijua vizuri. Lakini hata nyakati za funga, wabibi zetu wale wa Anglican wakifunga tulikuwa tunafunga nao, na ikifika wakati wa kwetu kufunga wanafunga na sisi. Kwa hiyo futari tulikuwa tunakula nje tu misimu yote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba misimu ya kufunga ifike tuzunguke kula futari, Kikwajuni wapi, Jang'ombe wapi, ni mafutari tu, kwa sababu wabibi wale na wababu walikuwa wote wanafunga pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, niwapongeze Anglican kwa miaka hii 70, lakini kwa miaka 50, lakini kwa miaka mingi 176 ya uwepo wenu ndani ya Tanzania. Tumesikia idadi ya dayosisi za kanisa Anglican ndani ya kipindi hiko imeongezeka kutoka 8 hadi 28. Haya ni mafanikio makubwa. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Baba Askofu Mkuu, maaskofu na waumini wote wa Kanisa Anglikani Tanzania kwa kutimiza miaka 50 ya kupata usajili na pia miaka hiyo 176 ya kufanya kazi hapa nchini. Napongeza na kuwashukuru pia kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya kuhubiri Injili, kuwalea wananchi wetu kiroho na kimaadili. Hakuna shaka mafundisho mnayoyatoa kwa waumini wetu pamoja na yale yanayotolewa na dini na madhehebu mengine ndiyo yamesaidia nchi yetu kuwa na amani, umoja na mshikamano. Kama mnavyofahamu, taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kudumisha amani na pia kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Na ndiyo madhumuni ya dini kushushwa duniani, kuja kuleta usalama, watu kukaa pamoja, kujenga umoja, upendo, ili watu waishi kwa salama. Hivyo nitumie fursa hii pia kulishukuru Kanisa Anglikani kwa mchango wake katika kukomesha biashara ya utumwa, ambayo kwa hakika ilikuwa inashusha utu na hadhi ya binadamu. Ndugu zangu, Kanisa Anglikana Tanzania, mbali na kufundisha mambo ya kiroho na kiimani, tumesikia hapa lina mchango mkubwa katika kutunza afya za wananchi na kutoa elimu. Yametajwa hapa maeneo kadhaa ambayo vituo vya afya vimejengwa, na kanisa kwa ujumla lina vituo vya kutolea huduma za afya 40 na vyuo vya afya 7. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa upande wa elimu, kanisa Lina taasisi za elimu 63 ikiwemo chuo hiki kikuu cha St. John Dodoma. Hii ni hatua kubwa. Tunalishukuru sana kanisa kwa mchango wake katika kutoa huduma hizo kwa Watanzania bila kujali dini, kabila, rangi au itikadi ya kisiasa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kutoa huduma hizi, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwapatia mikopo ya elimu ya juu wanafunzi wa vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kanisa, na pia kutoa vifaa tiba, vitendanishi na kuajiri na kulipa mishahara ya watumishi wa afya kwenye vituo vya afya na hospitali tunazoingia makubaliano ya kuziendesha kwa ushirikiano. Lakini katika kufanya haya kuna mambo lazima tuyaangalie kutoka upande wetu, lakini upande wenu pia. Kwenye hotuba yake Baba Askofu Mkuu ametaja baadhi ya changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma, lakini kabla changamoto kuna moja kubwa amelitaja, nami nataka nitambue hilo na niwapongeze kwa hilo, kutusaidia kuweka hali ya usalama kule kwenye mipaka ya kusini mwa nchi yetu. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa kweli kanisa limeanza kufanya kazi hii miaka na miaka, toka mavita ya dunia huko yanapiganwa. Ni kanisa na wamama wa kanisa wanaokwenda kutoa huduma. Lakini kanisa Anglican limetoka kwenye huduma peke yake, linakwenda mpaka kushawishi watu kuweka usalama katika maeneo yale. Baada ya kulitambua hilo, sasa nijielekeze kwenye changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma hizo nilizozitaja za elimu na afya na huduma nyingine, ikiwemo suala la kodi na kutotambuliwa kwa vyuo vyenu vya kufundisha Biblia na theolojia na taasisi za elimu ya juu za serikali. Niseme tunayachukua, tutayaangalia na tutaleta mrejesho, kwa sababu hii si kwa kanisa Anglikana peke yake, lakini taasisi zote zinazofundisha dini zote bado hatujaziweka kuzitambua kwenye mitaala yetu au kwenye tunapofanya assessment ya kuhitimu watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakapokwenda kuangalia sera ya elimu ambayo tunaiangalia sasa, tutakwenda kuliangalia na tuone uzito wake, alafu tutaleta mrejesho kwa dini zote na madhehebu yote. Kuhusu kodi, Mhashamu Baba Askofu ametambua juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kushughulikia masuala ya kodi. Ni kweli niliagiza kwa zile taasisi za dini zinazotoa huduma ya elimu na afya, nataka nipige mstari neno huduma, sio zinazofanya biashara ya elimu na afya, lakini huduma ya elimu na afya, kodi ziangaliwe, kwa sababu tumeliangalia swala hili, malalamiko yalikuja siku nyingi, tukaliangalia tukakuta viwango vinavyotozwa na taasisi za dini kwenye afya na elimu havipishani na viwango vinavyotozwa na watu wanaotoa huduma sekta binafsi. Sasa wale wa sekta binafsi wanafanya faida bila shaka. Sasa kama viwango ni vile vile pia kwa taasisi za dini kuna faida bila shaka. Na tukasema haka kafaida haka basi kachangie kwenye serikali pia. Sasa nilichoagiza watu wangu kufanya ni kuzitathmini upya, zipi zinatoa huduma, zipi zinafanya biashara. Kwa zile zinazotoa huduma tutaangalia swala la kodi. Kwa zile zinazofanya biashara lazima biashara ichangie kodi kwenye serikali.
Waheshimiwa maaskofu, nilipongeze pia kanisa kwa kujielekeza kushughulikia masuala ya wanawake na utunzaji wa mazingira, kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa na kutunza watoto yatima. Hii ndiyo kazi ya kiroho hasa. Lakini niwaambie kwamba masuala haya pia ni kipaumbele cha serikali ninayoiongoza. Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuwainua wanawake kijamii, kiuchumi na kisiasa, na pia kupambana na ukatili dhidi ya dharau, kejeli na manyanyaso dhidi ya wanawake na watoto. Tunafanya hivyo sio kwa sababu mimi rais ni mwanamke pia, la hasha. Tunafanya hivyo kwa sababu kwanza, mwanamke ni kiumbe mwenye haki sawa na kiumbe mwingine anayezaliwa na mwanadamu. Tunapozaliwa, ndugu zangu, wote tunatoka sawa. Kuna mwanamume amekuja na kibaka hapa kinasema huyu ana akili zaidi? Hakuna. Kuna shepu ya kichwa inayosema huyu akiwa na kichwa hichi akili ni nyingi zaidi? Hakuna. Kuna mwanamume kazaliwa na nguo zake? Wote tunazaliwa sawa. Kinachotutofautisha ni makuzi na imani katika makabila yetu na mambo mengine mbalimbali. Kwa mwanamke ana haki sawa na mwanamume kwenye jamii. Tunakubali kuna haki za kimungu. Mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Na kwa hilo mimi nina fahari kwamba Mungu amenipa heshima ya kuleta viumbe wengine duniani. Unachofanya wewe ni kunichangia tu mbegu yako, lakini mengine yote nafanya mimi mwenyewe. Na ndio maana makabila mengine mtoto ni wa mama wala sio wa baba. Kwa hiyo mzigo huu alionipa Mungu ni mkubwa na ni heshima kubwa, na lazima niheshimiwe, kwa sababu nyote nimewaleta mimi, nimewakuza mimi, ukiumwa ni mimi, shibe yako ni mimi, raha yako ni mimi. Sasa unaponiona kama mimi ni second citizen, ni mtu wa daraja la pili, sikuelewi. Nami nitasimama na hilo, kuwanyanyua wenzangu, twende pamoja. Lakini jengine, sisi wanawake ni zaidi ya 50% kwenye nchi hii. Mkituacha nyuma, nchi itaendelea lini? Na malengo ya kimataifa yanatuambia hakuna mtu ambaye aachwe nyuma kwenye kwenda na maendeleo. Sasa mnapodogosha wanawake, mkawanyima haki zao, mkawaonea kwenye mirathi, mkawanyang'anya ardhi zao, maendeleo yanakuja lini? Maendeleo hayaji. Kwa hiyo nguvu ya kanisa isiwe tu kwenye kuwafanya wanawake wakope, kuwajenga kiuchumi, sawa, nami nawapongeza sana kwa hilo. Isiwe tu kulea mayatima, wajibu wetu, nami nawapongeza kwa hilo. Lakini pia kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Kanisa liseme kwa sauti kubwa hilo, kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Mwanamke anaweza kufanya kama anavyofanya mwanamume. Tulizaliwa sawa, hata darasani si tulikuwa tunawapita. Sasa kama nyinyi ni bora zaidi, mbona hamkuweza kufanya kule darasani? Mwanamke akaanza wa 31, wa 36, wa 30 na ngapi, lakini ukianza na namba 1, mwanamke namba 1. Hata matokeo tunayoshuhudia sasa hivi ya mitihani, kidato cha 6, kidato cha 4, wanaongoza ni nani? Lakini inapokuja kwenye madaraka na haki nyingine za kiuchumi, hafai. Ndugu zangu, kanisa, Mhashamu Baba Askofu, Naomba mniunge nguvu kwenye hilo. Lakini jengine niombe tu kwamba shughuli zenu hizi basi ziendane na sera na mipango ya serikali, ndipo tutakapokwenda pamoja. Serikali ikisema kipindi hiki umuhimu ni kwa mazingira, tuingieni huko kwa wingi, elimu iende hivi, twendeni hivyo kwa wingi, tutaweza kwenda pamoja. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, naomba hilo pia lizingatiwe kwa umakini mkubwa. Kwenye utunzaji wa mazingira niwapongeze pia, kwa sababu hii pia ni swala ambalo liko kwenye moyo wangu pia, swala la mazingira. Nilikuwa makamu wa rais wa serikali hii, na ukiwa makamu wa rais majukumu yako ya kikatiba ni mawili: kuangalia muungano, lakini kuangalia mazingira ya nchi. Tulijitahidi sana kufanya kazi kwa upande huo, lakini huku mkipanda watu wengine wanakata. Mtusaidie kwenye elimu. Mnapohubiri kwa waumini, tusaidieni suala la kulinda mazingira. Tumetoka juzi kwenye mkutano mkubwa ule wa kimataifa, na swala la mazingira lilichukua sehemu kubwa ya mijadala. Joto duniani limepanda sana, hakuna kule hakuna huku, limepanda sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kupanda miti, kunyonya yale yanayosababisha joto, ili joto lipungue, bahari zipumue, maziwa yetu yapumue, maisha yaendelee vizuri. Tukiendelea hivi, bahari zinafoka, maziwa yanafoka, halafu yanakimbia, yanaondoka. Mkienda kwenye maeneo ya bahari mtaona bahari kama ilikuwa mita 10, 20 nyuma, sasa iko mbele, imeshakula ardhi, iko mbele sana. Maziwa vile vile, kuna kipindi yanakimbia, lakini kuna kipindi yanakuja yanakula ardhi, na yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia za mazingira. Tanzania sisi tunatumia 2% mpaka 3% ya pato letu la taifa kwa kutunza mazingira, kujihami na kufanya maboresho kwenye maeneo yale ambayo yalishaharibika. Sasa hiki kwa nchi ambayo ina mambo mengi ya changamoto, hiki kiasi ni kikubwa. Kwa hiyo turudi tuwe rafiki wa mazingira ili tupunguze matumizi ya serikali kwenye kurekebisha mazingira. Na mimi huwa naupenda sana msemo wa Papa Francis nadhani, ambaye alisema ukiharibu mazingira, haribu vyanzo vya maji, kata miti, sijui fanya nini, mazingira yatakuadhibu maisha yako mpaka urudi tena ujenge urafiki na mazingira, upande miti, urudishe, urekebishe, mazingira yanakuwa tena rafiki nawe. Kwa tunayoyaona sasa hivi ni kwa sababu mazingira yametukasirikia, tumeyaharibu na yenyewe yanatuharibu. Sasa turudini, twendeni tukawe tena marafiki wa mazingira kwa kurekebisha tulioyaharibu, ili hali ya hewa zetu zirudi kama tulivyokuwa zamani. Waheshimiwa mababa askofu, wavulana na wasichana, tupo hapa kuadhimisha miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Nikiendelea mimi mwanasiasa nitaendelea tu hapa, hayaishi. Lakini nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki nanyi kwenye siku hii muhimu kwenye historia ya kanisa hili. Nawatakia kila la heri katika maadhimisho haya, na nirudie ahadi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini. Wito wangu, tuzidi kuzidisha amani na umoja miongoni mwetu. Kama mnavyojua, amani na umoja ndiyo nguvu yetu kama taifa. Bila amani na umoja kati yetu, shughuli za maendeleo na uinjilishaji haziwezi kufanyika. Na hapa nimevutiwa sana, hebu nipe kile kitabu kiko. Naomba hicho kitabu hicho. Nimevutiwa sana na ule wimbo tulioanza nao.
Na mimi nikienda kwenye shughuli hizi, nilikwenda kwenye wimbo wa polisi, nani shughuli ya polisi, wakasimama wakaimba wimbo wao, nikausikiliza, nikaa najiuliza wanaoyaimba wanayafanya kweli ya? Kwa hiyo waliponipa nafasi ya kusema, nikamwambia jamani, ule wimbo wenu mzuri kweli, unasema hivi hivi hivi, kama siyaoni. Sasa nije kwenu pia. Ule wimbo ni mzuri sana sana, na nimevutiwa zaidi na ubeti wa pili na watatu. Unasema, dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, yani majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje, Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Alafu anasema nikusikie wewe, nena nami Bwana, kelele za dunia ndizo nyingi sana, nena kunihimiza au kunionya. Alafu nena nikusikie, mwenye kuniponya. Sasa nikaa najiuliza, huu wimbo wa hili kanisa mzuri sana, lakini hivi kila mtu anauimba moyoni? Hivi kila mtu anaamini anachokiimba? Kama ni hivyo, mbona tunasikia papa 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 za hapa na pale ndani ya kanisa Anglikana? Wenyewe mnasema majaribu yapo mengi na adui ni nje na ndani, lakini mkasema Bwana anene nawe umsikie, akuonye na akuponye. Mbona hamponyani? Mbona tunasikia mizozo? Ile kazi yetu kama viongozi wa dini kujenga umoja, mshikamano na upendo itafanyika kweli kwenye mizozo hii? Naomba turudi kwenye ule wimbo, tuuimbe kwa dhati na tuuamini. Baada ya kusema hayo kwenye wimbo mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nirudie ombi langu kwenu viongozi wa dini kuhusu kujumuisha masuala ya sensa kwenye mahubiri yenu. Tutakuwa na sensa mwakani, tumeanza kwa majaribio maeneo mbalimbali huko mnakotoka, lakini mwakani ndiyo ile kabisa kabisa sasa. Kwa tunaomba wahimizeni waumini wakubali kuhesabiwa, kwa sababu kawaida serikali ikitoa matamko ya sera hivi, ina shughuli hivi, anatokea tu kiongozi wa dini kwenda kupinga, na bado maamrisho yake kwenye kitabu chake hayamtumi hivyo. Kwa hiyo naomba sana, nendeni mkatuhimizie zoezi la sensa, lakini pia mpige kampeni ya kutosha kwenye swala la korona. Ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo hata ukipata, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya lile gonjwa. Kwa wale ambao hamjawahi kuonja hilo gonjwa wala hamjawahi kuona mgonjwa akihangaika na hilo gonjwa, hamwezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao yameshawafika, kuna watu wamepoteza watatu wanne ndani ya nyumba. Kwa wale ambao yameshawafika wanajua ugumu na uchungu wa lile gonjwa. Tuwaelimisheni waumini wetu ili wakubali kuchanjwa. Tumesema sio lazima, lakini wengine wanasema tushaambiwa sio lazima, ila hajui akichanja anapata nini, asipochanja anakosa nini. Kwa naomba mnisaidie kuwaelimisha. Lakini chanjo ni kinga tu. Na kwa bahati nzuri, wakati natembelea maonyesho hapa, vijana wa kanisa hili wamenionyesha kazi yao. Wanazalisha, wanatengeneza kinga ambayo ni chanjo. Wakitengeneza kwenye muumbo wa majimaji, hiyo itakuwa chanjo. Wanatengeneza na miti wamenionyesha pale. Kwa hiyo ni chanjo tu. Kwa hiyo kama wataamini ile ambayo inatengenezwa na watu wetu, ikikamilika, ikigeuzwa kuwa maji, ikitoa kwenye sirinji hivi na ipigwe, mtu anaamini kwa sababu imetengenezwa hapa, basi nitie moyo wale vijana watengeneze hizo kwa wingi.
Watengeneze kwa wingi, tupeleke kwenye taasisi za kimataifa za afya ziangaliwe, ili watu wetu wachanjwe hizo. Zikikubaliwa watu wetu wachanje hizo. Sababu chanjo ni kinga tu. Wazungu walifanya kinga kwa vitu vyao walivyotumia, na hapa tunafanya kinga kwa vitu vyetu tunavyotumia. Lakini vitu vingine ni miti tu hii hii ambayo wenzetu hapa wa Anglican wale vijana wetu wanaitumia. Kwa chanjo ni kinga tu, inatokana na miti hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mkatusaidie, lakini nipongeze jitihada za wale vijana wangu niliowakuta pale nje. Waende kwa nguvu, nasi wakifika pahali tutawasukuma taasisi za kimataifa ziwajue. Mengine changamoto nilizozungumza na Baba Askofu tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimalizie kwa kuungana na Baba Askofu Mkuu kuwashukuru wale wote, kamati zote, wadhamini wetu wote waliofanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimeona kwenye ratiba sherehe hizi ni siku tatu, Baba Askofu Mkuu? Ni siku tatu, naona ratiba 26, 27, 28. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kufanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimalizie kwa kusema Mungu libariki Kanisa Anglikana Tanzania. Mungu azibariki dini na madhehebu yote Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Mengi, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mababa Askofu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mpe mja wako ujira wake kabla jasho halijakauka. Kwa hotuba nzuri aliyotoa Mheshimiwa Rais ambayo imekonga mioyo yote na Watanzania, tumpe makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ninaomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nimwachie Mchungaji Mwaluko amalike Askofu Mkuu ili aseme neno fupi la kushukuru na atoe kile alichokiandaa kwa heshima yako. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu, tafadhali naomba nikualike sasa kufanya zoezi hilo la neno la shukurani pamoja na kukabidhi zawadi zetu ambazo utazisemea hapo na baadaye atapewa. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.
Baba Askofu Mkuu, ukishatoa neno basi zile zawadi zilizoandaliwa umkabidhi Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Nasi tushangilie sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baba Maaskofu mliopo, wasichana na wavulana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana. Hotuba ulioitoa imesheheni mambo mengi, si tu ya kulisaidia Kanisa Anglikana Tanzania, lakini umegusa na madhehebu mengine ya dini. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru kipekee kwa kuweza kusimama muda mrefu. Kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, ulitoka safari ndefu, lakini kuhimili kusimama kwa muda huo kumetupa moyo kwamba tuna kiongozi ambaye yuko timamu katika afya pia na katika uzima, nasi tunaendelea kukuombea. Asante ya kanisa kwa kubeba ombi letu la kutambua vyuo vyetu vya kufundishia huduma, nasi tunaamini kwamba likifanyiwa kazi tutaweza kusimama vizuri zaidi na kuisaidia jamii ya Tanzania. Asante kwa ufafanuzi wako mkuu kuhusu serikali inavyoshughulikia swala la kodi. Asante kwa ujumbe makini kabisa kwa wakina baba wasiojua kwamba bila mama hakuna mwanamume duniani. Na hii tukudhihirishie tu Mheshimiwa, katika makanisa yanayoheshimu nafasi ya mwanamke, Kanisa Anglikana linaongoza. Ni hapa petu tu hatujafikia kwa mama kushika nafasi ya uaskofu, lakini tunao maaskofu wakuu ulimwenguni na tunashiriki nao katika vikao mbalimbali. Na hapa niwasimamisha wakina mama wachache ambao ni makasisi. Naomba msimame tafadhali. Mumpungie tu mkono rais wetu. Barikiwe sana. Hatua kwa hatua watafikia na hizo ngazi zingine. Tukuahidi kwamba swala la sensa tunalibeba na tutalifanyia kazi, na kama ulivyoomba tutaendelea kulifundisha sehemu kwa sehemu. Maandiko yanatuonyesha hata Yesu Kristo amezaliwa wakati mama na baba mlezi wake wakienda katika kuandikisha orodha ya watu. Kwa hiyo ni wajibu wetu, kanisa haliwezi kukwepa. Aidha, kuhusu kelele ndani na nje ya kanisa, tukuahidi tu kwamba tayari mkutano mkuu wa kanisa uliokutana mahali hapa Septemba 23 na 24, siku chache tu zilizopita, umeshaelekeza, hivyo serikali ijue kwamba jambo hili pia tunalishughulikia. Baada ya maneno haya, tukushukuru tena na tena kwa kufika, lakini kwa ujumbe wako kwa taifa na kwa kanisa. Kanisa limekuandalia zawadi ndogo. Zawadi ya kwanza ni neno la Mungu. Kwa kuwa utakuwa ukipita katika maeneo mengi, na kwa kuwa tayari uligusagusa maeneo hayo, tumeona tukukabidhi maandiko ambayo yatakusaidia kukuhekimisha kila wakati utakapokuwa unasema na waumini. Zawadi ya pili, wakina mama zangu wametuletea kitenge wanachokitengeneza wenyewe kama ishara ya utambuzi wa kazi kubwa wanaifanya katika jamii. Na zawadi ya tatu, tunajua una wajukuu. Basi tumetafuta ng'ombe aina ya Asia ili wajukuu, unapohangaika kushughulikia wananchi wa Tanzania na unapofanya misafara ya kimataifa, huku nyumbani watoto wasikose maziwa pia.
Sasa Baba Askofu Mkuu anamkabidhi. Kwanza anavaa barakoa. Naam. Na ziletwe hizo zawadi, makofi mengi sana sana. Na zawadi ya pili kitenge, makofi mengi sana sana. Na ishara ya ng'ombe. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, tuliona tupate picha za ukumbusho, na baada ya zoezi hilo Baba Askofu Mkuu atoe baraka, na ndipo tutakuomba uendelee na majukumu yale ya kitaifa. Kwa picha yetu ya kwanza ni meza kuu, lakini iambatane na wafuatao: Waheshimiwa mawaziri mliopo, wabunge Mheshimiwa Anton na Mheshimiwa Dr. Chamriho, Katibu Mkuu Profesa Msanjila na rasi wetu. Naomba msogee pale kwa ajili ya picha. Na kama kuna wabunge wengine ambao sikuwaona nimewataja, tafadhali muende. Mbunge wa Mpwapwa, wabunge wote nasema mlioko ndani. Ya, mtaingilia kushoto na mnatokea kule kulia. Basi niombe kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, tunapopiga picha angalau tuzipumzishe kidogo barakoa ili tufahamu nani alikuwa nani. Na katika eneo hili najua Mungu atatulinda. Picha ya pili, maaskofu walio kazini wa Anglican na wa maaskofu wastaafu, naomba muende kwenye eneo lile. Picha ya tatu, wake za maaskofu na viongozi wa umaki, mjiandae.
Msisimame, mjiandae kwanza mpaka mababa askofu waondoke pale. Mpo? Nimewataja.
Unaweza ukatoa ule hotuba wako wa pande kidogo.
Panda kwenye picha.
Nimeshapigwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi mwenyewe nilipigwa na COVID na nimechanja. Kwa hiyo niwaombe na wenzangu wachanje. Asante. Asante mababa askofu, naomba mtokee kulia, tokeni kulia kule. Wakati huo umaki viongozi wa, naomba mje huku tafadhali.
Wake za maaskofu na umaki.
Wake za maaskofu na viongozi wa umaki. Na wakati huo kamati ya maandalizi na staff wa ACT wajiandae. Kina mama jitahidini, na mmepewa heshima kubwa kina mama. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata sisi wanaume tukijikwaa tunasema mama yangu we, mama we. Sijasikia mwanaume anasema baba we. Tumekubali Mheshimiwa Rais ujumbe mzito uliotupatia. Katika maaskofu namuona Baba Askofu Mpango mstaafu, kaka wa makamu wa rais. Karibu tafadhali. Akina mama furahini, kwa sababu hata mkisema Kichina kidogo tu she she. Kuna unakubali baraka, sala, kuna sala. Anabariki tu, kutoa baraka. Asante. Picha ya mwisho ni makanon ambao mavika generals watano na lay canons watano. Naomba tafadhali muende.
Wanaenda no, bado kamati ya maandalizi hawajaenda. Hii
Kamati ya maandalizi jipangeni, mko wapi kamati ya maandalizi? Maana niliwaita. Ngojeni sasa makanoni waende, alafu kamati ya maandalizi mtafuata. Kamati ya maandalizi mnaomba mjipange hapa. Msiende, jipangeni hapa, msiende kwanza. Wamalize makanon. Makanon watu 10 hao. Mwanguse. Ya asanteni. Sasa niwaombe kamati ya maandalizi mwende. Pole pole, msije mkajikwaa, pole pole, lakini kwa uhakika. Naomba wireless mic iandaliwe apelekewe Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya baraka, na baada hapo tutamruhusu Mheshimiwa Rais aendelee na majukumu ya kitaifa. Na wakati huo kwaya ile ijipange hapo ilipo kutupa wimbo wakati mgeni wetu rasmi anaondoka nje ya ukumbi huu.
Kwaya ya Andrea Mtakatifu, wao wanajiandaa. Kwaya ya Andrea Mtakatifu.
Asante sana na washukuruni sana. Naomba mpeleke pale mic kwa askofu mkuu tafadhali.
Fanya haraka kidogo kushuka hapo, kamati ya maandalizi. Naona wengi ni vijana hapo.
Tuombe.
Naomba tusimame. Brass band.
Jina la Bwana lihimidiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana akae nanyi. Bwana ailinde nchi yetu na kuibariki. Bwana aiangazie uso wake na kuitunza. Bwana atunze mipaka ya nchi yetu na kuibariki. Mungu awatunze viongozi wetu na kuwalinda. Mungu aitunze anga la nchi yetu na kutubariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana Mheshimiwa Rais, sasa tumefikia tamati. Tunakushukuru sana. Naomba ile kwaya iimbe wakati Mheshimiwa Rais anaondoka ndani ya ukumbi huu. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchungaji, endelea.
Watu wengine tuendelee kubaki hivi hivi tulivyo mpaka tutakavyoelekezwa baadaye. Kwaya Andrea Mtakatifu, tafadhali tuingie hapa ndani. Naomba tuketi. Tuendelee kuwa na utulivu mpaka tutakavyoelekezwa. Tafadhali kwa Andrea. Wale watu wa kuponi tafadhali waziandae mara moja kabla hatujatoka hapa ndani ili ziweze kutolewa hapa, na aje moja kwa moja ili kumuona Baba Askofu Sosthenes Dar es Salaam. Kama tulivyoelekeza, tafadhali tunaomba watu wote tuendelee kubaki ili tupate maelekezo sawa sawa.